Bakia nyuma kwa kukosa kuenzi wakulima wakubwa wanaoingia eneo hilo sasa wakibadili msimamo wao na kuwakaribisha washikadau wote kushirikiana nao. Mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru amehudhuria kikao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kwamba wageni kwanza, karibuni.
Ni mkutano uliodhamiriwa kuwa majuto kwa wakazi wa eneo la Ndabibi kwa kuwasukuma mbali waliodhamiria kuenzi kilimo, wengi wakiwakataa na hivyo eneo lililo na historia kubwa ya kilimo kusalia nyuma.
Ujirani ni Mungu analete, sio mtu anasema ati inataka jirani fulani. Mimi niko na Turkana kwa jirani yangu, niko na Kisii, niko na Kikuyu, niko na Mkale, ndio tumepakana kwa kila beacon.
Kuna mambo mawili mwanadamu anaweza chagua moja, lakini hawezi chagua ingine. Unaweza kuchagua rafiki yako unayempenda, lakini huwezi kuchagua hakika jirani yako.
Halikadhalika, swala la hati miliki za ardhi likiwa changamoto kuu kwao, kwani walisema zingewafaa kwa mikopo ya benki na kujikuza kwa kilimo pakubwa.
Shida yetu kubwa sana ni title, kwa sababu wakati tunaomba stima tunaambiwa kama hamuna title hamwezi pata stima.
Nasi tuweze kuwa kama Wakenya wengine, tupewe title deed.
Kuna wenye wako na allotment letter but hawana hiyo shamba na wamelipia mpaka kwa ADC. Ukienda unapata ako na receipt.
Kuna wengi waliopata hiyo allotment, lakini wameshatua, ameshaaga dunia, watoto wao wamebaki nayo. Je, watasaidikaje?
Vilevile, licha ya sifa yake ya kutoa chakula kingi yakiwemo mahindi na maharagwe kwa kiwango cha taifa, halina soko, wakiomba serikali kuwafaa kwa ujenzi wa soko la kisasa na miundo msingi.
Kama ni maendeleo ya lami, kama ni maji, kama ni stima. Hii maboma mingi hakuna stima.
Tuna shida ya hospitali, tunataka tuwe na level 4 sababu huku watu wamekuwa wengi. Hii hospitali yenye iko hapa ni dispensary.
Hii Ndabibi hatuna soko. Hii Ndabibi hatuna viwanja vya vijana vya talanta.
Shamba hili liliwahi kumilikiwa na mlowezi wa Uingereza kwa ufugaji na kilimo enzi ya ukoloni wa Kenya, wakitilia mkazo kuendeleza hili ili kuimarisha pato.
Tulikuwa na borehole moja mzungu alituchimbia wakati tulitoka hapa. Tumechimba chimba ingine mingi na haijakamilika. Ya sola ikaleta shida. Kwa hivyo bado tuko na shida na maji.
Willy Dennis Njiru, TV47, eneo la Ndabibi, Naivasha.
Asante sana.